Meneja wa kituo cha kukuza na kuendeleza vipaji cha Fountain Gate Dodoma, Kelvin Shabani, amesema baada ya kuchukua ubingwa wa mashindano ya Africa School Championship, wachezaji 8 wa timu hiyo wamepata fursa ya kwenda kusomeshwa nchini Marekani, ambao wanakamilisha idadi ya wanafunzi 16 waliopata nafasi ya kwenda kusoma nje ya nchi kwa sababu ya vipaji vyao. Shabani ameyasema hayo wakati wa hafla fupi ya kuwapokea wachezaji na benchi la ufundi la timu ya wanawake ya shule hiyo iliyobeba ubingwa wa African School Championship.
Ya kwanza ni uwekezaji mkubwa ambao tuliamua kuufanya pamoja na makubaliano ambayo wenyewe tumejiwekea. Kwanza sisi ni the fountain of knowledge, wisdom and talents. Kwa hiyo tumeona namna gani ambayo tunaweza kuhusianisha vipaji pamoja na masuala ya elimu. Kwa hiyo utaona kwamba mabinti hawa ambao pia ni wanafunzi wanafanya kazi nzuri sana, na kikubwa ambacho kiko nyuma ni maandalizi na uwekezaji mzuri kwao. Sisi tunatoa proper training, lakini pia masuala ya nutrition kuyazingatia pamoja na masuala ya kuwajenga kisaikolojia watoto. Hayo ni mambo ambayo yameenda kutusaidia sana sisi katika kuonyesha utofauti wetu pamoja na timu nyingine ambazo zilikuwa kwenye mashindano.
Pamoja na nyinyi kuwa mabingwa, kitu gani hasa mmejifunza ama mmeking'amua kupitia haya mashindano, kwa sababu kuna mashindano ya mabingwa wote wa kanda sasa?
Ya, kwanza lazima tukubali kwamba hii ni kwa mara ya kwanza Fountain Gate inashiriki mashindano ya kimataifa, na kwa sababu hiyo maana yake ilikuwa ni darasa zuri sana na sisi kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo namna ya kuhandle mashindano yenyewe ya kimataifa. Lakini nashukuru kwamba katika benchi langu nilikuwa na baadhi ya walimu ambao walishashiriki mashindano hayo miaka iliyopita. Kwa hiyo ikatusaidia pia kama ni wenyeji katika ugeni. Lakini umesema vizuri kwamba sasa kuna mashindano ya CAF. Sisi tumejiandaa vizuri sana. Timu yetu kwa sasa tuliiandaa kwa ajili ya mashindano ya CAF kwa sababu tulijua kwamba hapa panaweza kuwa na ushindani, lakini lazima tupambane tuweze kupita. Lakini kuwakilisha ukanda wa CECAFA kule CAF, kama ambavyo hatujaidhalilisha nchi ya Tanzania, basi tunao mpango thabiti wa kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri pia katika mashindano sasa ya Afrika nzima. Tunaenda kuanza kempu yetu mapema kabisa. Tunajipa kipindi kifupi kwa ajili ya mapumziko, na baada ya hapo tunaingia moja kwa moja katika maandalizi. Ukumbuke kwamba mashindano haya yanaenda kufanyika tarehe 5 mpaka 8 mwezi wa 4. Kwa hiyo tuna kipindi kama cha mwezi mmoja tu hapo cha kuandaa vizuri kwenda kushiriki katika mashindano hayo makubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni maandalizi ambayo tutayaanza mapema sana, tupate wiki sahihi zile za kuandaa watoto ili baadaye basi waweze kufikia katika malengo yao. Kwa muda huu kwetu sisi ni mchache, kwa sababu utakumbuka kwamba pamoja na kwamba wanacheza mpira, hawa ni wanafunzi. Kwa hiyo bado wanayo haki na wajibu wa kutimiza masuala yao ya shuleni. Wakati huo huo tukiwa tunapambana kuona namna gani tunawaboresha viwango vyao ili wakaiwakilishe vizuri nchi pamoja na ukanda wa CECAFA.
Hiyo haiwezi kuwa changamoto.
Uzuri wa changamoto ni kuitambua. Sisi tumeitambua na tumeshaipokea kwamba hii ni changamoto. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo tunashughulika nayo. Nikukumbushe kwamba tunasifika kwenye kubalance michezo pamoja na taaluma. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tutatumia silaha yetu hiyo hiyo kuhakikisha kwamba elimu wataipata, lakini wakati huo huo wataweza kupambana vizuri uwanjani.
Labda kuna wanafunzi ambao tayari wamekwisha pata faida kwenye mashindano haya, labda wamepata timu za kwenda kucheza nje, au hata kama ni shule wamepata sponsor za kwenda kuwasomesha.
Ya, nikwambie katika kikosi hiki cha mabinti 15 waliowakilisha nchi pale Chamazi, watoto 8 wamepata fursa ya scholarship ya kwenda kusomeshwa Marekani. Utakumbuka mwaka jana walipelekwa watoto wengine 5 wa kiume, lakini safari hiyo watapelekwa wa kike. Na katika hawa 8 wa kike, maanake wapo katika listi ya hawa wachezaji wetu ambao tunao, na process nzima ni mwezi wa 6 kwenda wa 7. Kwa hivyo hiyo ni nafasi nzuri sana. Wenzetu wa Global Youth Support wametupa fursa ya watoto kwenda kujisomea huko nje ya nchi. Kwa hiyo na sisi tumeipokea kwa ukubwa. Watapambana katika level ya kitaifa kama hapa umeona wameshiriki ukanda wa CECAFA, mwezi wa 4 wanao nafasi ya kucheza Afrika, lakini mwezi wa 6 manake tuwape mkono wa kwaheri sasa, waende wakatafute malisho mahali pengine ambapo kwa Marekani ni nafasi nzuri. Lakini pia tulipata fursa nyingine ya watoto watatu kutoka pale katika timu yetu hiyo ya under 15 ambao wanapaswa kwenda Spain Kuna agent alikuja Arusha katika mashindano na kuwaona. Kwa hiyo utaona kwamba mwaka utakapomalizika tutapaswa kutafuta mabinti wengine Tanzania ili waweze kutengeneza timu ya kutoa ushindani tena katika miaka ijayo, lakini wengi watakuwa tayari tumewafikisha katika eneo zuri la kujiendeleza.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya Fountain Gate Dodoma, Respicious France, amesema wataendelea kuishi kwa kuendeleza vipaji kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotaka elimu iende sambamba na michezo.
Kwa majina naitwa Mr. Lespicious France, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Fountain Gate Dodoma. Binafsi leo tunapokea wachezaji wetu ambao wamekuwa mabingwa wa mashindano kwa shule za sekondari kwa ngazi ya Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA. Kwa kweli tumefarijika sana na tunafurahi sana. Vijana wametoa kimasomaso, wametuwakilisha kama shule, wamewakilisha mkoa, lakini na taifa kwa ujumla. Watoto wetu wamekuwa tukiwaandaa kwa sababu hii ni academy ambayo inatoa huduma ya kuibua vipaji lakini pamoja na kuendeleza elimu ya watoto. Niseme tu kwamba sisi tunaamini kwamba vijana, michezo ni afya, lakini vile vile michezo ni ajira. Kwa hiyo sisi Fountain Gate tumejipambanua kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji vya watoto kupitia michezo na tunahakikisha kwamba tunawatrain kwa namna ambayo wanaweza kujivunia kile kipaji chao. Si hivyo tu, lakini vile vile tunajaribu kulinki michezo na taaluma. Watoto wetu pamoja na kushiriki michezo, lakini wamekuwa wakifanya vizuri kitaaluma. Tunao wachezaji ambao mpaka sasa hivi ninavyoongea wamefikia hatua ya kucheza hata timu ya taifa. Tunaye Esther Mabanza na wachezaji wengine wengi ambao kwa matokeo ya mwaka jana kidato cha 4 wamefanya vizuri. Wapo waliopata division 1 na wapo waliopata division 2.
Kwa mafanikio haya unaona pengine yanaiweka wapi taasisi yako ambayo unaiongoza kwa maana ya shule?
Kwa mafanikio haya mimi naona taasisi yetu inafika kwenye ngazi kubwa sana, kwa sababu kwamba kwanza sisi mpaka sasa ni mabingwa wa mashindano kwa ngazi za shule za sekondari kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini sisi kama Fountain Gate hatujalala, tunataka tuchukue ubingwa wa CAF, na tumeshawaambia wachezaji, wanafunzi wenyewe tumewaandaa, na ndio maana tumefanya reception kubwa kuhakikisha kwamba tunawatia moyo wa timu ya walimu, timu ya makochi, kuhakikisha kwamba tunarudi na ubingwa wa Afrika, lakini vile vile tunawaandaa watoto kwa maana kwamba waende nje ya dunia. Ninachosema sasa hivi tumepata fursa kubwa nyingi sana. Tumepata baadhi ya wachezaji pale wameibuka, tumepata mchezaji bora wa mashindano, tumepata golikipa bora, tumepata mfungaji bora, lakini vile vile tumepata mialiko mbalimbali hata ya kushiriki mashindano ya kimataifa Spain mwakani. Lakini kuna wanafunzi hapo baadhi wamepata scholarship ya moja kwa moja ya kusoma Marekani kuanzia mwezi wa 4 mwakani. Ni kutokana na hii michezo na taaluma, tunapoviunganisha pamoja tunajikuta kwamba tunawafungulia njia wachezaji wetu, lakini tunatengeneza tunaifanya Fountain Gate kuwa kubwa na tunaziona ndoto zetu kubwa, kuifanya taasisi kubwa kupitia michezo pamoja na taaluma.
Lakini kwa upande wa nahodha wa mabingwa hao wa African School Championship, Beatrice Chazi amesema ushindi huu wanaupeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na hii ni kutokana na sapoti kubwa anayoitoa kwenye soka la wanawake.
Kwa majina naitwa Beatrice Charles, ni mwanafunzi wa Fountain Gate Secondary Dodoma. Tuna furaha sana kupata ushindi. Tumepokelewa vizuri Dodoma. Licha ya Dodoma tumepokelewa vizuri sana Dar. Wakati tunatoka uwanjani wametupokea vizuri, wametushangilia vizuri. Sisi tuna furaha sana kupata ushindi wa leo. Tuna uhakika tutaenda kuiwakilisha vizuri Tanzania huko Afrika, mashindano yatakakofanyikia South Africa. Tunaamini Fountain walimu wetu wanajipanga vizuri sana kutuelekeza, kutufundisha ili kwenda kushindana. Sio tu kushiriki bali kushindana na kuweza kupata ubingwa. Tunaenda kuiwakilisha vizuri sana Fountain Gate pamoja na Tanzania kimataifa.
Ukikutana na mama utamwambiaje sasa Mama Samia?
Sisi kwa sisi tutamuomba aendelee kutusapoti watoto wa kike katika michezo yetu. Pia tutamshukuru sana kwa vile anavyojitolea hata kwa dada zetu ambao walienda India kushiriki mashindano. Tunaomba aendelee kuwa hivyo hivyo, akaendelee kujitolea kwa watoto wa kike, na sisi pia tunaweza, amini hivyo.
Kama binti, experience nini kupitia mashindano haya?
Kwanza amani, upendo. Pia tumeona wenzetu jinsi wanavyopenda kuwa pamoja na sisi. Wakati wa mashindano tulikuwa tuna furaha, hata kama kwa mfano Ethiopia tumewafunga, lakini bado tulipeana fair kuonyesha kwamba wao wana upendo na sisi pia tuna upendo. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana, kama kuwa na experience uwanjani, kujiamini na kuweza kucheza vizuri.